Mkurugenzi wa Idara ya Usalama na Mazingira, Wizara ya Ujenzi, Mhandisi Kashinde Musa amesema katika jitihada za kulinda barabara nchini ambazo serikali imewekeza fedha nyingi, umefunga mizani 78 ili kudhibiti uzito wa magari. Mhandisi Musa ameyasema hayo jijini Dodoma alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ushiriki wao katika wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani iliyofanyika kitaifa jijini Dodoma.
Kuna mizani ambayo inatumika kupima uzito wa magari. Nchi hii mpaka hivi tumeshafunga mizani 78 za kudhibiti uzito wa magari barabarani. Sasa tunawataka, nitumie platform hii kuwataka wasafirishaji wote wajitahidi kufata sheria na taratibu za udhibiti uzito wa magari barabarani, wasizidishe uzito ili tuzilinde barabara hizi ziweze kupitika wakati wote. Lakini pia napenda sana kuwaelimisha kwamba katika ubebaji wa mzigo tumetoa unafuu wa 5%. Ile 5% ya ubebaji mzigo sio ya kuitumia kuibeba mzigo, inapaswa kuiacha ili itumike. Gari likiwa barabarani limeshika breki ghafla au umekutana na milima na viinuko, mzigo kahama kutoka eneo moja la axle kwenda eneo lingine la axle, basi 5% itumike kwa accommodate hiyo nafasi. Kwa hiyo ni watake wasafirishaji wote nchini waweze kuzingatia matumizi sahihi ya unafuu wa 5% iliyotolewa ili tuweze kuzinusuru na kuzilinda barabara zetu. Katika kuzingatia masuala ya usalama, kumekuwepo na wizi wa samani hizo. Sasa changamoto hiyo tunaitatua vipi? Sisi Wizara ya Ujenzi pamoja na taasisi yetu ya TANROADS tunaitatua: moja, kutoa elimu kwa umma ili waelewe umuhimu wa kuwepo wa hizo alama za barabarani na michoro ya barabarani, ni kuepusha madhara yanayotokana na ajali za barabarani ambayo yanaigharimu taifa letu. Lakini ya pili, wale ambao wanabainika kufanya vitendo hivyo viovu wanachukuliwa sheria stahiki ili waache na wasirudie kutekeleza vitendo vya namna hiyo. Lakini tatu, tunashirikiana serikali za vijiji na za mtaa kupeana elimu, lakini na kufanya usimamizi wa kuepusha wizi wa alama na samani mbalimbali za barabarani.
Meneja wa mazingira na jamii wakala wa barabara nchini TANROADS, Zafarani Madai, amesema kila mtu ana wajibu wa kutunza miundombinu ya barabara.
Pamoja na elimu kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya barabara zetu, pia TANROADS tumepata fursa hii kuweza kutoa elimu kuhusiana na utunzaji wa mazingira ya barabara, lakini vile vile kuhusiana na hifadhi ya barabara. Labda nianzie na elimu kuhusiana na mazingira. Barabara zetu zote zina mazingira yake. Tukisema mazingira ya barabara ni pamoja na barabara yenyewe pale ambako magari yanapita au na binadamu pia wanapita, lakini vile vile kuna madaraja na makalvati, yale pia ni mazingira ya barabara, na kuna hifadhi ya barabara na yenyewe pia ni mazingira ya barabara. Maeneo haya yote yanatakiwa kutunzwa na kila mmoja wetu ndani ya nchi hii, kwa sababu ni maeneo ya kwetu sote. Hivyo katika maadhimisho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama, tunatoa elimu kwa umma kuhusiana na maeneo hayo ili kila mmoja ajue wajibu wake. Maeneo haya yamewekwa maalum kabisa. Barabara tunaitumia hivyo, lakini kama ikiwekwa vibaya, mazingira yake yakaharibiwa, basi barabara ile haitadumu na lile kusudio la kuleta maendeleo ya wananchi wote hatutaweza kulifikia. Tukianzia na barabara yenyewe, unakuta kuna wengine wanachoma moto maeneo kando kando ya barabara, wanachoma nyasi. Zile nyasi zimewekwa pale kwa ajili ya kukinga zile kingo za barabara zisimonyoke kirahisi, lakini kuna watu wanachoma moto. Ni changamoto ambayo tunaipata. Lakini kuna watu wanapitisha mifugo katika maeneo hayo. Maeneo yale pamoja na zile nyasi tulizopanda, pia kuna miti ambayo tunapanda. Wale wanaopitisha mifugo kwanza wanadhoofisha kingo za barabara, lakini zile nyasi zinaliwa na ile miti ikiwa michanga pia inaliwa. Basi lile lengo la kuhifadhi mazingira ya barabara kwetu linakuwa halitimii. Kwa hiyo tunawaasa wananchi wote watunze maeneo yale. Lakini miti mingine ikishakuwa mikubwa, watu wanaikata ile miti kwa ajili ya matumizi ambayo wao wanayafahamu. Miti ile tunaomba wananchi Tanzania nzima tuwaambie kwamba miti ile imewekwa kwa makusudi na sio kwa bahati mbaya. Imewekwa kwa ajili kwanza ya kutunza mazingira, lakini vile vile tunaelewa kuhusiana na mambo ya carbon haya, basi na sisi TANROADS ndo mchango wetu ule kuhusiana na tunasema sink, carbon sink.
Kwa hiyo miti ile ipo kwa makusudi, lakini pia kupendezesha barabara zetu.
Hii ni Habari Plus Online TV. Endelea kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.